La Butere, kaunti ya Kakamega, wanadai haki baada ya kulazimika kukesha kwenye kijibaridi kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa baada ya kufurushwa katika kipande cha ardhi na mjomba wao. Wanasema wamekuwa wakiishi katika shamba hilo kwa zaidi ya miaka 27 baada ya wazazi wao kuaga dunia. Mulindi Keri anaripoti kutoka Kakamega.
Disemba tarehe 17 itasalia kumbukumbu isiyofutika akilini mwa ndugu hao wanne waliofurushwa na mjomba wao.
Jakataa tukipewa eka 2.5
Kwa mujibu wa ndugu hao wakiongozwa na Josephat Nangabo, wanasema siku ya ubomozi waligutushwa usingizini na kelele ya lori likitekeleza ubomozi huo bila hata kupewa muda wa kuokoa mahali yao.
Lakini kwa vile walivyokuja hawakuangalia kuona ya kwamba mimi napata wapi, na wakakuja wakasema ya kwamba mimi nibomolewe tu manyumba alafu niendelee kubaki hapa. Na saa hii familia yangu yote inaendelea kuteseka, watoto wangu wanateseka, mimi mwenyewe nateseka. Vitu zenye zilikuwa kwa nyumba walipomoa wakaenda nazo.
Tulikuwa bado tunalala, tukasikia tunabishwa kwa mlango ambayo ni saa 12 asubuhi. Tuliamka kutoka nje tukapata ni mapolisi watano na OCS. Akatuambia tutoke nje. Tukaambia tutatoka nje aje, kwani kuna nini? Wakatuambia tokeni nje, hii boma sio yenyu.
Kadhalika, juhudi zao za kujaribu kutafuta haki zimegonga mwamba, wakimlaumu OCPD wa Butere kwa kushirikiana na mjomba wao kuwahangaisha.
Serikali, tutaishi aje katika hii nchi? Ma OCS wa Butere ndio ambaye tunalaumu, kwa maana ndiye alitoa amri ya kubomolewa nyumba, hakuturuhusu hata tutoe chochote kile. Serikali, tunahitaji usaidizi kwa maana tunahangaika, hatuna amani katika hii boma, kila mara ni sisi.
Mlalamishi mwenye tunaendelea kung'ang'ana na yeye amekuwa kwa kiasi ya kwamba hata Land Rover ya police station ilala kwake. Nilipojaribu kuuliza ya kwamba mbona hii Land Rover inalala hapa, wakaniambia kwamba wanachunguza kifo ya ndugu yangu. Baadaye huyo huyo OCS ndiye alikuja akaniambia kwamba mimi sifai kukua hapo.
Kwa sasa wanaitaka wizara inayohusika kuingilia kati mzozo huo, kwani kando na ufukara wao pia ni mayatima na hawana pahali pengine pa kwenda.
Serikali, tunahitaji msaada wako kwa maana hata hii police station ya Butere haitusikii, tunateseka na kila mara tukienda huko tunafukuzwa kama umbwa. Tunashindwa serikali, tutaenda wapi? Kwa maana mabwana zetu wamezaliwa katika hii boma, wamekulia katika hii boma, tunashindwa tutaenda wapi serikali? Tulibomolewa nyumba, hatukutoa chochote.
Sisi tunalala kwa baridi na watoto wadogo. Serikali tunaomba msaada wenyu sana.
Mulindi Keri, TV47,